Nimefika huku tangu juzi, mechi tumeshuhudia na utaratibu mzima, na bado nimeganda huku nikitafuta mahojiano na baadhi ya vigogo na hata wakongwe. Lakini zaidi ya yote nafurahia kuingia hapa.
Asante.
Jitambulishe kwa majina na unajihusisha na nini hapa?
Asante sana. Kwanza mnakaribishwa. Majina ni EZEKIEL OKETCH. Mimi ndio administrator wa Bandari Football Club, na kama administrator ama sports administrator nahusika na mambo ya ofisi ya club, kuhakikisha kwamba documents zote za club ziko sawa, filings, kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wako katika hali nzuri, wamelipwa mishahara, wamelipwa allowances zao, na wakati wa signing pia niko pale nashughulika na zile makandarasi zao. Kwa hivyo general mimi nahusika na mambo ya ku administrative work, kuangalia kwamba document zote za club ziko katika hali sawa.
Ezekiel, majukumu hayo umeanza lini? Manake Bandari imekuwa on and off kwa muda mrefu. Kwa hiyo ofisi kwa ajili ya kupata uhai, mwanzo wake tuseme imekuwa ni lini?
Oh, kwanza ni muhimu kuzingatia kwamba it is one of the requirements za club licensing kwamba ni lazima klabu zote ziwe na ofisi kuhakikisha kwamba taratibu zote za federation na zile za FIFA zinafuatiliwa, na kulingana na kwamba hii football industry imekuwa ni kubwa sana, ni muhimu kwamba kazi za zile za ofisi zinafanyika na zinafanywa na club katika hali nzuri. Kwa hivyo mimi nimefanya kazi hapa kutoka 2018 na nimekuwa na Bandari, japo mimi pia nimefanya administrative work katika sekta zingine, lakini nimeanza kufanya na Bandari kwa miaka 5 sasa, hii ni kama 6 sasa elekea. Kwa hivyo mimi nahusika na mambo ya ofisi.
Hadi sasa labda pengine changamoto zipi ambazo unakumbana nazo? Manake masala ya wachezaji, makocha na kuna kutimua, kuna kusajili, hizi unazikabili vipi?
Kwanza niseme kwamba kazi yangu naipenda sana. Naipenda sana na zile katika kila kazi ambayo na mtu anafanya lazima kuwe na changamoto moja ama mbili, lakini sana sana ile ambayo unajua kwamba sisi tumesomea mambo ya administration na football administration kidogo ni different na vile administrative work katika ofisi zingine zinafanywa. Lakini kwa hii miaka chache ambayo nimefanya na Bandari, nimepata uzoefu fulani ambayo imenisaidia kuhandle zile challenges ambazo napata. Niseme kwamba sana sana siwezi sema ni challenges sana, but ni vitu ambavyo kidogo vinafanya club kidogo iwe na mshiko mshiko kidogo, lakini sana sana ni kwamba sasa for example sasa hivi umeelewa kwamba katika football industry kwa sasa hii Kenya kidogo imeweza kuwekwa yani ile ban kidogo, ambayo tunaweza sema ni kwamba bado hatujui itakuwa vipi. Lakini sasa kama kusajili wachezaji kidogo saa zingine inakuwa ni challenge, na pia tunashukuru kwamba tumepata ile caretaker committee ambayo inashughulika na mambo ya mpira, lakini pia hiyo transition kidogo imetufanya kuwe na challenge kidogo kwamba tuna ile flow of communication kidogo inakuwa challenge, but tumeweza kuvumilia na tunatarajia kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Unazungumzia club licensing.
Ndio.
Mfumo mzima huu, hebu ueleze ukilinganisha na mikakati ambayo mmeweka kama Bandari kwa ajili ya kuifanikisha.
Club licensing tuseme ni zile sheria ambazo zimewekwa na federation na pia zimewekwa na FIFA kuhakikisha kwamba club inahitimu, ina meet ile tunaita threshold ya kukua katika ligi kuu. Kwa mfano ni lazima tuwe na uwanja ambao unaofaa, lazima tuwe na ofisi ambayo ina run mambo ya club, lazima tuwe na ile tunaita memorabilia, na pia kuwe na ile tunaita Yani the youth academy for example, lazima kama sahii Bandari tuko na ile youth team ambayo ni sheria kwamba klabu yoyote ambayo ina participate katika ligi lazima ikuwe na youth team ambayo inakuza wale vijana ili waweze kuwa promoted to the senior teams. Kwa hivyo tumejaribu kumeet zile threshold kuhakikisha kwamba tuna meet zile requirements za club licensing ambazo zinafanya tuwe katika ligi kuu. Yeah.
Mfumo upi ama mbinu ipi mnaotumia kwa kusajili wachezaji, na pia mara nyingi unapoamua kumfuta ama kumtimua mchezaji, wewe kama mhusika mkuu, ni nini hasa wewe inakupita akilini kipindi hiko?
Okay, kwanza nianze na usajili. Okay, sisi kama Bandari huwa tunaacha hii jukumu la kusajili wachezaji kwa technical bench. Kocha na wahusika wake wale assistant coaches, goalkeeper trainer, ni wao ambao wako na jukumu la kurun ile play, tunaita playing unit. Kwa hivyo ni wao wataangalia ile timu waone kwamba hii timu ni nzuri ama kuna pengine kuna gap ambayo wameidentify ambayo itahitaji kukuwa filled. Then from there wana submit recommendations zao kwa ile tunaita technical committee ambayo wana submit to the board kuona kama hizo gap zinaweza filiwa. Kwa hivyo ni procedure pia, sio mtu mmoja anaamua tu, ni iko na procedure, lakini muhimu ni kwamba inaanza kwa technical committee, technical bench ambayo inaongozwa na kocha. Wao ndio wataangalia waseme hapa tunaona kuna upungufu fulani, alafu wataipeleka kwa board ambayo board sasa watairatify kuhakikisha kwamba sasa yule mchezaji ambayo wamerecommend amesajiliwa.
Umezungumzia kuhusu swala la uwanja. Tumekutana mzee Salim kule nje akiwajibika pakubwa katika harakati za kuipa sura kamili dimba, na ni mengi sana yanayomuhusu kuwa pwani ya Kenya. Ukiangalia pwani ya Kenya kwa ujumla hamna viwanja, na katika viwanja vyote ambavyo labda pengine vinatumika ni hii ya Bandari ambayo inatumika kwa sasa.
Ndio.
Hivi huu mzee mlimtoa wapi na vigezo vipi vilivyotumika kwa ajili ya kumpata na faida zake hadi sasa?
Kwanza niseme kwamba tunashukuru kwa kazi ambayo mzee anafanya. Ni sheria kwamba kuna ile standards ambazo uwanja unatakana iwe ndio kuweza mchezo kuchezwa pale, na hizi sheria kuna thresholds ambazo federation imeweka kuhakikisha kwamba uwanja uko katika hali nzuri ambayo inaweza kuwa playable, na pia iko na perimeter fence, na pia kuhakikisha kwamba ile ground, ile nini ya ground pia iko katika hali sawa. Sasa sisi tulipoangalia uwanja huu ulikuwa mzuri, si ati ulikuwa mzuri, but tulihitaji kuiweka katika ile kiwango ambayo ina meet zile standards za federation na FIFA, na ndipo tukaja tukaangalia ni nani ambaye anaweza tusaidia. Ikawa Mzee Salim ako pale Vipingo, na pia amewahi fanya kazi pale Nyali Golf Club. Na wewe unavyo golf club zile vile vinavyoraniwa unajua kwamba zinakuwa katika hali ya juu sana. Sasa tulihitaji mtu kama ule ambaye ana tajriba, na yeye mwenyewe amekuwa na tajriba nzuri ya kurun mambo ya kuhakikisha kwamba viwanja viko sawa. Sasa katika ile hali ndio tukamwongelesha kama anaweza kuja atusaidie. Na kabla hata yeye kuja hapa aliwahi fanya pale Serani Sports Club ambao pia ilikuwa katika hali mbaya, na akajaribu kuinua ikawa katika hali nzuri. Na tunashukuru kwamba japo haijafika ile level ambayo tunataka, lakini tunaelekea pale.
Utaratibu mzima wa timu tuambie sasa, mazoezi na labda pengine kuwa mwenyeji wa mechi. Juzi tumeshuhudia amepiga hapa dhidi ya Kakamega, wakaniumiza manake timu ya nyumbani ile magoli 2-1. Na pia vile vile taratibu za kusafiri kutoka Mombasa mpaka labda Kakamega ama kwenda kuheshimu ratiba mechi, labda mpangilio mzima huo unaiandaa vipi?
Utazingatia kwamba Bandari ndio timu ambayo inasafiri zaidi kuliko timu zingine Kenya.
Maanake sisi tunatoka pwani tunaenda Nairobi. Kuna mechi ambazo tunaenda mpaka Bungoma, tunaenda mpaka wakati Sony walikuwa katika ligi bado tulikuwa tunaenda mpaka Wendo. Kwa hivyo sisi mikakati ambayo tunaweka, yani arrangements ambazo tunafanya ni kwamba tunapanga arrangements zetu mapema kidogo. Ndio maana timu inatoka mapema, ifike mapema kule ambako tunafaa kuona ile match, na tuwe na siku kama mbili hivi kwa timu kuweza kutrain na kuacclimatize na ile environment, ndiposa waweze kuleta zile results. Maanake timu haiwezi ondoka inacheza kesho na iondoke leo. Kwa hivyo ni kufanya ile early preparation, kuhakikisha kwamba kocha amename ile squad yake ya kusafiri mapema. Tunahakikisha kwamba tumewatayarishia mambo ya logistics, vile watavyosafiri kutoka hapa mpaka kule ambako tunaenda, kuhakikisha kwamba wako na mahali pazuri pa kulala, wako na training venue ambayo ni nzuri, ambayo ina meet standards ambazo tunataka, na katika ile wawe katika hali ambayo hawataweza kuwa affected katika yale mazoezi ambayo wanafanya.
Timu ya Bandari ina manufaa gani kwa shirika la Bandari hili?
Muhimu, swali nzuri sana, muhimu sana. Sisi kama Bandari tunafurahia kuwa part of shirika la Bandari, na ndiposa tunajiita Bandari. Sisi tunakuwa kama brand ambassadors wa club. Wakati club inaenda kule nje, kuna wakati ambao pia tumeenda mpaka tumequalify katika ile tunaita CAF Confederations Cup, na tukaenda tukaweza kucheza na Sudan, tukatoa wale wanaitwa Al Ahly Shendi. Tukaenda Tunisia tukacheza na Ben Guerdane tukawatoa. Sasa tulipoenda kule, inapatia hili shirika pia marketing fulani, watu wanaweza kujihusisha, wajue KPA, kuna shirika ambalo linaitwa Kenya Ports Authority Kenya, na wanafanya shughuli fulani, waona. Alafu pia kando na hiyo kuna ile tunaita corporate social responsibility ambayo tuna give back to the community. Kuna wakati pia tunafanya arrangements, tunaenda tuna visit children's homes, tunaenda tunapatia misaada kama hivi majuzi tu last year, sorry, tuliweza kwenda pale Mtwapa na tukaweza kupata kuvisit one children's home ambapo tuliweza kuwasaidia vile tunavyoweza. Kando na hiyo kwamba wakati wana launch corporate social responsibilities activities, pia tunakuwa pamoja na wao, tunaenda pale kama this season tumeenda Shimo la Tewa na tumeweza kulaunch one block kule, na tulikuwa part of the progress of that CSR activity. Lakini muhimu zaidi ni kwamba pia tuweze kuidentify vijana ambao katika pwani ambao wanaweza pia kuijenga Bandari, kwamba tunapoenda kule katika mtaani tunaweza kuidentify vijana. Kuna vijana ambao tumewachukua kama vile mnamjua Joseph Otieno, tumemchukua kutoka Shanzu United, tumepromote vijana. Kuna kina Lugogo ambao sasa hivi wameenda Wilberforce Lugogo ambao wako on loan Sofapaka, ako on loan Sofapaka. Kuna mmoja anaitwa Athman Hamidi. Wote ni vijana wa mtaani, na pia tunapo identify hawa vijana ni kwamba pia tuna promote authority, kwamba authority is giving back to the community. Maanake wakati tunawachukua pia wanakuwa part and parcel of the authority.
Bado hiyo imekuwa in a nutshell. Imenipendeza. Kwa kumalizia, sekunde za kuhesabu tu. Maanake unapozungumzia timu za mashirika zipo ambazo zilikuwepo lakini kwa sasa zimesaulika kwa maana ziliyeyuka na zikaisha. Nazungumzia MOW kipindi hiko miaka 1980, 90, 95, Pan Paper Webuye, tunazungumzia Rivatex, Eldoret KCC, Kisumu Posta. Tulikuwa na Lascan ya Malindi kipindi hiko. Leo Bandari ipo na inaendelea sawia na Ulinzi Stars, Tusker na labda pengine Posta. Mnajaribu kadri zenyu. Kubwa zaidi kwa kumalizia, tumeshuhudia Kenya na dunia kwa ujumla tukivurugwa na janga la corona, hili mlikabili vipi kama klabu?
Tunakubali kwamba corona imeaffect karibu sekta zote ulimwenguni na ni janga ambalo limetupeleka nyuma kidogo, lakini kuna ile tunaita goodwill ambayo tumekuwa nayo kutoka kwa masponsa wetu na ile hari ya kutaka kufanya vizuri zaidi, na hiyo imetusaidia sana kuhakikisha kwamba katika hii period ya corona ambayo tumekuwa nayo, sisi tumekuwa kazini, japo kuna wakati pia walisimamisha michezo, vijana wamekuwa wakikuja wanapiga mazoezi, wanacheza dhidi ya wao kwa wao, kumaintain ile fitness yao. Tumekuwa kazini sisi. Ile janga la corona halija tu affect ile vile sisi tuna operate kama Bandari. Tumekuwa katika shughuli ya football, tunaendeleza tu mambo yetu kikawaida. Of course tumekuwa tukizingatia zile tunaita COVID protocol regulations ambazo zilikuwa zimewekwa kuhakikisha kwamba everyone is safe. Na tuseme kwamba kwa sababu tuliweka hizi mikakati, kampuni pia iliona kwamba tumemeet zile thresholds ambazo zinatakana na ikatusaidia pia kukua kwamba tunaendelea na shughuli zetu. Kwa hivyo tuna accept kwamba imetu affect kidogo, lakini tumerudi na tunashukuru kwamba kwa sasa vitu vinafunguka na hata sasa tunaambiwa kwamba sasa hatuhitaji barakoa tena. Kwa hivyo tunashukuru. Ndio.
Asante. Kwa hii una wafanyakazi wangapi? Manake wewe ndiye mzee mwenye nyumba.
Nashukuru sana. Katika Bandari Administrative Office siko peke yangu, niko na assistant administrator ambaye tumekuwa tukifanya kazi na yeye. Kama sipo yeye pia yuko, wakati mwingi tuko pamoja. Anaitwa Sara Wamboi Otieno. Yeye ndio assistant administrator wa Bandari na tumekuwa tukifanya kazi vizuri. Nashukuru pia kwamba kumekuwa na gender balance pia kidogo.